Haya, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto moto, vitu hot cake, vitu kali. Like it, share it, subscribe the channel. Hawa watu mimi nilichoka nao kuambia Wakenya ukweli. Unajua wanawake wa Kenya ni ngumu kufundisha sana. Simple way, wanawake ni ngumu kufundisha. Wakisaamini kitu, wakisaweka belief yao pale, huwezi watoa. Ni kama mwanamke amependa mtu au msichana amependa mtu, mbadilishie, umwambie huyo mtu ni mkora, huyo mtu ni mwizi, huyo mtu ni jangili, huyo mtu ni hivi ni hivi, hata sikia mpaka yeye mwenyewe aone na macho, au mpaka yeye mwenyewe asikia aone na masikio, au mpaka yeye mwenyewe aone na roho yake, ndio atajua ukweli ulikuwa unasema ukweli. Hawa watu mimi ni wachana nao kitambo, kwa sababu hawasikii, hawasikii. Waambie utoe nguo, waambie wasikii. Ni kama wanaona unaharibia mtu biashara yake, ni kama unaonea mtu. Hawasikii, hawasikii. Wakenya wasikii. True Watchdog nakwambia Wakenya wasikii. True Watchdog nakwambia Wakenya wasikii. Mimi kile nataka kuongea ni juu ya Victor. Victor, umetulet down kama Wajaka. Hii mwili yako na hii nguvu yako na hii gym yako na hii tizi yako umefanya mtu kama Kipro, mtu kama Director J anakutishia, anakutishia mpaka unarudisha 70,000 au 75,000 au 80,000 kwake, tena unamuita kwa boss. Ai, kama si uchawi ni maombi, kama si maombi ni Shakahola, kama si uchawi ni maombi, kama si maombi ni Shakahola. Victor, na hii mwili yako, Victor, na hii nguvu yako, na Victor bila umeunga na hii nguvu yote, unatishiwa na small fish kama True na Kipro mpaka unarudisha pesa 80,000 au 70,000 katikati wewe na wengine, nani mjinga? Alafu natuambia unalipwa 300 kuact, unalipwa 300 kuact milioni, unalipwa 300 kuact 100,000, 200,000 inasanywa. Ukiona wanakutumia kama uko hospitali, wanasanya pesa na wewe unalipwa 300, 300, shilingi 300. Huwezi kula nao lunch, huwezi kula nao supper, huwezi kula nao breakfast, huwezi kula nao lunch, huwezi kuwa na hata fare ya kufika Kisumu. 300 Victor, wewe ni mjaka aina gani? Na bila umeunga unatishwa, bila ulikataa kutoa hiyo pesa ya kwanza, si ungekwamia hapo? Uoga ni ya nini? Huyu kijana alikuwa anatumia kwenyu dawa, alikuwa anatumia majuju, alikuwa anatumia maombi, au alikuwa anatumia Shakahola? Mbona siwaelewi? Kwanza Victor umelet down sana. Victor, mimi kaa ni wewe, we enda kwa huyo kijana mkoroge akupe pesa. Kama si hiyo, beba TV yake, beba kamera yake, beba kitu ambao unaweza beba iko na thamani ya almost 100,000 au 70,000. Huwezi toka mkono tupu hivi bwana, na hii nguvu zako bwana. Na bila ulikuwa nangushana pale bwana. Na ule jamaa pia hapo unanyongana pale bwana. Na ule jamaa pia. Ai, Victor wacha kuwa fala hivi bwana. Beba hizo jamaa zako wa nguvu wa gym, unafanya no gym. Enda vuruga huyu kijana wape pesa, kitu kama 200,000, kitu kama 500,000, kitu kama 300,000. Endeni vuruge huyu kijana, nini naogopa? Si proof uko nayo. Endeni vuruge huyu kijana bwana, kani mbaya mbaya. Hai. Hani jamaa amenunua plot Victor, kama hujui acha nikwambia, amenunua plot. Akajenga nyumba. Hako na gari. Wewe bado unalialia hapa. Hauna chochote. Umetumiwa vibaya. Umetumiwa kama barabara. Umetumiwa kama toilet paper. Umetumiwa kama tissue. Umetumiwa kama nguo. Hmm? Umetumia vibaya bwana. Mi kaa ni wewe nakupea free advance. Tengeneza group yako, enda koroga jamaa kama wewe ni muongo. Enda vuruga jamaa akupe pesa. Enda vuruga jamaa akupe kitu hata kama 100,000, 200,000, kama 70,000, akupe kitu mzuri. You can do no something bwana.
Iwezi kuwa 1.5 imesanywa na hakuna kitu umepata. Iwezi kuwa pesa imetumwa, hakuna kitu umepata. Ah, Victor bwana, hapo kulingana na mimi hapo ume let down. Sijafurahia, sijafurahia.